Hello once again. Umegonga mlango, basi tunaianza rasmi na movie yetu ni kwenye African Pictures Zone. Yeah, fuatilia ni Hunter the Killer kwenye microphone. Basi movie inaanza hivi. Tunaona jamaa mmoja anakimbia huku. Hatujui anakimbizwa na kitu gani, lakini jamaa inaonekana na uoga mkubwa sana. Jamaa basi kwenye mbio mbio zake amekimbia porini huku. Baada ya kukimbia porini inaonekana anakwenda kujificha, tujui huku nyuma ni kitu gani ambacho kinamkimbiza. Baada hapo tunaona mtoto mdogo anakuja mbio mbio sakafuni huku akimkimbiza jamaa. Baada hapo tunamuona tu mtoto anamtokea huyu jamaa, huyu jamaa kugeukia nyuma hivi anaanza kuomba msamaha. Hatujui amefanya nini. Baada ya kuomba msamaha, lakini mtoto inaonekana msamaha wake hausikii. Baada hapo amechukua kisu na kutaka kumpiga yule jamaa. Alivyomchoma hivi, kumbe jamaa amekuwa anaota. Jamaa basi ameamka. Baada ya kuamka anashangaa, hizi ndoto gani hizi? Ndoto gani tena hizi? Na ndoto hizi huwa zitakuwa ni ndoto mbaya. Jamaa basi amegeuka hivi akawasha taa. Huku kumbe ni jamaa ambaye ameshaoa ana mke. Ameamka basi kichwa kinamuuma kutokana na ndoto. Baada hapo anamuona ule mtoto amekuwa akimkimbiza. Basi yuko chumbani akiwa na maji huku akilia. Hatujui ni kitu gani. Mke wake naye anaamka anamuuliza, mume wangu kulikoni, mbona ulali? Jamaa huku akipumua sana, yani haelewi. Mke basi amebidi amke. Baada ya kuamka, lakini jamaa anamuona ule mtoto kule, sijui ni kitu gani. Anamwambia mke wangu unamuona ule? Basi mtoto amenyeka tena. Baada ya kupotea, jamaa akasema haya ni mambo gani tena? Mke wake ameamka, akuamka na kutazama tazama huku na kule, lakini haoni kitu. Anamwambia mume wangu, lakini upo sawa? Mume wake huku amezidi kuzungusha zungusha akili, anasema nimwambie mke wangu hao. Hivi mke wangu hakuona, acha nisimwambie. Amemwambia hamna kitu chochote. Hebu turudi kulala. Lakini mke wake anamshangaa, anamwambia mume wangu, mimi nakuona haupo sawa. Kumbuka unapokuwa upo sawa huwa mimi nakufahamu wewe ni mume wangu. Mume wake basi amwambia acha tulale, mambo yako fresh, labda imekuwa ni ndoto. Baada hapo jamaa amerudi kulala mke wake, lakini huku akiangalizia angalizia huku na huku. Mke wake basi imebidi amkumbatie kumfariji ili usiku aweze kupata usingizi. Kumbukeni hapa ni usiku, jamaa ameota akikimbizwa huku akipigwa kisu ndani ya ndoto. Jamaa amezima taa. Movie yetu inakuja kwa jina gani? Fuatilia, ni Hunter the Killer. Basi huku unakwenda kuipata bonge la movie inatoka kwenye Senga Media. Hapa tukimwona ni Dontia Ineza, hapa ni Nira Majiste, hapa huku tunakuja na shoot director ni Hunter the Killer ambaye ni mwenyewe akitafsiri Kwizera Isaac. Hao wote ni ambao wameandaa wamecheza kwenye filamu hii. Cynthia Rakoze, yani hao wote. Hii movie ni bonge la movie, ni bonge la movie, yani wake up ufuatilie uone ni kitu gani. Inaitwa The Buried Alive, maana yake kuzikwa ukiwa mzima buheri. Movie inaanzia ni mjini Bujumbura. Hapa ni mjini Bujumbura. Jamani msishangae, huu ni mjengo. Basi hapa tunamuona kijana mmoja anakuja. Huyu kijana hatujajua anaitwa nani. Basi baada hapo amechukua simu. Baada ya kuchukua simu imebidi adali hapo atie namba na kuweza kuweka kwenye sikio. Simu imeringi huku. Baada ya kuringi, huyu jamaa mnamkumbuka ameota usiku akichomwa kisu. Basi amepokea. Amwambia kijana inakuwaje? Mimi niko fresh, lakini mbona unataka kujizingua sana? Wewe unaonekana mambo ambayo tumefanya kazi pamoja hutaki kunilipa. Yeye amwambia mimi nitakulipa, lakini hizi siku pesa zinachanganya. Pesa zinachanganya kwa sababu nishakufanyia kazi. So hivyo ndugu yangu, unajua mambo yenyewe siku hizi kazi zinazingua, ndio maana pesa hizi sikupatikana. Naomba unisikie. Wewe kuwa unajifanya mjanja sana, hutaki kulipa pesa yangu. Basi naomba unielewe. Nakupatia siku tatu. Kama utakuwa hujanilipa pesa yangu, basi mimi na wewe hama zako ama zangu. Jamaa amekata simu. Jamaa huko akiendelea anaona, basi amemkatia simu. Amwambia anakupatia siku tatu, kama utakuwa hujanilipa basi ama zako ama zangu. Jamaa amekwenda. Ila jamaa huku inaonekana vitisho ni vyote sehemu mbili. Jamaa hatujui huyu jamaa amefanya kitu gani. Huku amekaa anafikiria, anasema mbona mauzauza kwangu yameanza hivi? Jamaa imebidi auchune, ameshaambiwa anapewa siku tatu. Hizo siku tatu ndio tunasubiri, hizo siku tatu zinaleta nini? Jamaa amerudi ndani. Hapa bado tungali mjini Bujumbura, bado tumetua, lakini pembezoni mwa mji kule. Jamaa hapa ametulia. Iko na rafiki yake anamwambia, ndugu yangu, yani mimi mambo ya siku hizi sielewi. Kuna vitu ambavyo vinanitokea tokea huku na huku kama vile mauzauza. Alafu sielewi ni uzito wa kitu gani ambacho tunaweza kuwa tumefanya kiasi kwamba kitu mambo yaanze kutokea kihivyo.
Jamaa yake amemtizama huku iko anamtizama, anasema huyu jamaa atakuwa amechanganyikiwa, atakuwa amefanya kitu gani? Jamaa basi amezidi kumueleza na kumwambia mimi sijui kuwa ni, labda ni mambo ambayo tumefanya. Sasa jamaa anamwambia mambo ambayo tumefanya, hatujui ni mambo gani. Basi mwenzake ameweza kumwambia mimi nakuelewa, lakini kumbuka hizo ni ndoto ambazo umeziota. Na ndoto siku zote sio kila ndoto inabashiria ukweli. Mambo mengine ni kuyatizama na kuyapuuzia. We imagine wewe ni siku mbili tu. We unajichukuliaje wewe? Yaani wewe kwa sababu hayajakutokea unaona kuwa ni easy sana, eh? Unajifikiria kuwa mimi nakudanganya? Basi hapa jamaa yake amezidi kumwambia kutokana na mambo ambayo tuliyoyafanya, yani kuna mtoto ambaye ananitokea usiku, na ukitizama hayo mambo tumefanya mimi na wewe, yani mimi sielewi. Wewe unaona kuwa ni kawaida kwa sababu hayajawahi kukutokea. Jamaa yake amezidi kumtuliza na kumwambia, hivi wewe unataka kuniambia kwamba mambo ambayo tumeyafanya mimi na wewe ndio yanasababisha mtoto anakutokea? Na wewe mtoto uko sure kabisa ni mtoto wa ile familia? Jamaa anambia mimi ninahisi kuwa ni mtoto wa ile familia kwa sababu nilivyomuona alivyokuja na kisu usiku anakuja kunichoma. Jamaa alivyosikia anakuja na kisu, hii inakuwa kali sasa. Basi mwenzake amezidi hapa kumhadisia, anamwambia hivi kweli umemuona kweli au ni ndoto zenyewe? Mimi nilivyoamka tu nilivyotoka kwenye ndoto nimemuona live. Baada hapo mke wa jamaa yake ametoka nje, wakageuza mada. Eti kama kawaida, shemeji umefika. Kama kawaida nimefika. Umefika ndo hujasema. Basi nimekuja kuongea na mshikaji hapa kwa sababu tumekuwa na dili mbili tatu hivyo. Alafu unajua na wewe huko nimekuwa sijui kama upo ndani huko. Basi jamaa amezidi kubadili badili mambo huko akimchekesha shemeji kwa sababu asija akakagua ni mambo gani ambayo alikuwa anazungumza. Basi shemeji pale amezidi kuwaongelesha, anamwambia mume wangu mbona kumkaribisha mgeni ndani? Mimi nimemwambia lakini amekataa. Lakini jamaa huko anauchuna nini kama kawaida. Basi hapa wamezidi kuongea na shemeji, lakini huku wakiwa na kesi nzito sana kati yao. Hatujui hao jamaa wamefanya kitu gani kibaya ambacho kinawapelekea mpaka wanaanza kuziota ndoto za maajabu. Acha basi tufuatilie hii movie inaitwa ni Buried Alive, kuzikwa ukiwa mzima mzima. Basi fuatilia movie hii mpaka mwisho ili uweze kupata utamu na historia nzuri. Jamaa basi amemwambia, bwana, mimi acha nende nyumbani, lakini ujue mambo ambayo yamenifikia na wewe ukae makini. Basi mke wake ameingia huku ndani, anaanza kuwaza ni kitu gani huku. Huku wa jamaa bado wanabishana bishana, lakini mke huku amechungulia. Hatujui na huyu mke yuko katika mambo gani huku. Ya, hapa jamaa amezidi basi kumhadisia rafiki yake, anamwambia, bwana, mambo kule ni magumu. Hivi nakuwa nakwenda bila usafiri wowote kwa sababu gani? Ya kutishika tu. Yaani ndoto hizi zimenipatia kifafa kusema kweli. Basi mke wake alivyoingia ndani, tumuona kama vile anaangalizia nje kule alipotoka. Amechukua simu basi hapo akaweza kupiga simu. Baada ya kupiga simu, tumesikia tu anasema hello, huku wakidiscuss. Basi mwenzake akimwaga, tuachane naye, acha mimi nende. Huku mke wa yule jamaa anasema, wewe jiandae, kazi nataka kuanza. Kazi nataka kuanza ni kazi ipi? Tukae basi hapo tufuatilie filamu jinsi ilivyo. Jamaa huku anashangaa, anajifikiria haya ni mambo gani? Basi amemuita mke wake, baby. Baby alivyomsikia akataa kuja. Huyu ananiita amenisikia. Oh, nina imani kuwa hajanisikia. Basi akatoka akakwenda. Yeye mume wake huku alimuita, lakini amemwambia hebu acha nakuja basi huko. Da! Yaani huyu jamaa inaonekana kuna mambo ambayo amefanya ambayo hatufahamu. Basi hapa tunarudi tena mjini, hapa ni Bujumbura nchini Burundi. Huku tunaona mke wa ule jamaa anaweza kucheza na mtoto huku akifurahi kama kawaida, michezo unajua watu wazima kuchezesha watoto, akifurahia kama kawaida. Unajua nyumba inapokuwa na watoto hapakosi michezo. Basi yule jamaa akatokea baba mwenye nyumba. Alivyokuja anamkuta mke wake akicheza. Lakini cha maajabu anamkuta mke akicheza peke yake, haoni mtu, maana anamuona mke wake tu ndo anacheza peke yake. Lakini huku mke wake yeye anaona kuwa anacheza na mtoto. Zile nyimbo anaimba Maya, Maya, mnazifahamu zile nyimbo. Mume wake huku anamtizama, anasema anakataa kusema, lakini anaona mke wake akichezesha peke yake. Mke yeye anaona huku iko na mtoto. Mume anamshangaa, huyu mtu ni kitu gani tena? Mke basi amtazama mume wake, anaona mume kama vile haeleweki. Imebidi asimame na mtoto.
Anamwagia mtoto, anamwambia wewe nenda, tutaonana kesho. Lakini mume huku anajifikiria huyu mtu ni kitu gani? Mara huku mume anaona mlango unajifungua peke yake. Haoni mtu ambaye anafungua mlango. Anashangaa. Ila mke anaona ni mtoto ametoka nje. Anamuuliza, baby, kwani ni mambo gani yale? Mke wake anamuuliza mambo gani? Kwani si mtoto anatoka nje? Mtoto? Mtoto wakati mimi naona mlango unajifungua peke yake. Eti baby, kwani wewe macho yako yanaonaje? Yaani wewe unataka kunichezea game? Eti okay. Hapa jamaa amepita anajua kuwa hapa kuna msala fulani. Jamaa basi ametoka, anatoka anamwacha mke wake barazani. Mke wake huku sebuleni akikaa anajifikiria mume wangu ameshikwa na kitu gani? Basi huku kama vile hakieleweki. Mke ametoka basi akarudi kukaa sebuleni. Jamaa lakini huku anaona haya mambo hayaeleweki na yeye basi mambo yanaanza kumkuta. Mke lakini huku anachanganyikiwa, haya ni mambo gani tena? Mume wangu atakuwa amekutaniwa na kitu. Ila kama vile haeleweki. Filamu hii inakupatia mafunzo na kaa mkao wa kula ili uweze kufata filamu hii. Mke basi ameweza kumkuta huko chumbani, aende kamuulize ni kitu gani haswa kimemkuta mume wake. Huku bado tukingali Burundi, mjini Bujumbura. Mnaona mji jinsi ulivyowaka. Basi hapa maisha yamesonga. Siku zimekwenda, siku zikasogea. Hapa ni kwa yule jamaa yake mwenye dread yule. Ametoka ndani kwake, anakuambia siku hizi hata gari hachukui. Ameshtuka, sijui ameona nini. Baada ya kushtuka, kumbe anakutana na yule jamaa ambaye amempigia simu mwanzo akimdai pesa zake. Anamwambia wewe nakupatia siku 3, ni lazima uwe umenipatia pesa zangu. Hapa leo wamekutana uso kwa uso. Eti kwa hiyo umejua siku zote utanikimbia. Yaani ujue mtu yote ambaye anakwenda na nyata anatazamwa na ambaye anasimama. Jamaa amebidi amsogelee. Baada ya kumsogelea, jamaa akawa kama vile ameishiwa pozi. Hebu naomba unisikie kitu kimoja. Sio kama mimi nakukimbia, lakini haya maisha ambayo nayo yaishi ni tofauti na jinsi tunavyoyafahamu, sawa? Mimi siku hizi dili nazipiga lakini haziendi. Ah, kwani dili haziendi? Kipindi nimekufanizia mission, wewe si dili zako zimekwenda mpaka ukawa unanizimia simu, hutaki kunilipa pesa zangu. Eh? Naomba unisikie kitu kimoja kijana. Uelewe haya mambo ambayo unayofanya yako tofauti na jinsi unavyoyafikiria. Naona hata nyumba yako una siku nyingi upaki rangi, ufanye nini? Kijana mdogo. Jamaa akamwambia wewe unacheka tu lakini wewe hujui matatizo ambayo yako ndani ya hii nyumba. Hii nyumba. Yaani hii nyumba ina matatizo hadi hata pesa sipati. Naomba unisikie. Wewe sasa nipatie siku ndogo, siku chache kama siku 2, siku 3 hivyo. Nitafute hizo pesa, nitakapozipata nikugee pesa yako. Jamaa amemsikia huko akamsikiliza, lakini jamaa anamzingua sana. Kama ameamua kumfuata hapa nyumbani kwa sababu anamzingua. Baada ya hapo jamaa amemwambia, unajua ndugu yangu, siku zote watu wengi wenye akili fupi huwa wanajifanya wajanja duniani. Wanajiona kuwa wenyewe ndio wana akili kuliko wengine. Lakini wewe akili zako zilipofikia ndipo za kwangu zinapoanzia. Naomba unisikilize kitu kimoja. Jiandae, kile kitu ambacho ulichokifanya ujue kitakurudi kama hukunipa pesa yangu. Lakini kitu kimoja nimesahau. Ukumbuke kupaka rangi hii nyumba na uishi hemo vizuri. Jamaa baada kwa hapa akizidi kumwambia wewe ujue kitu ambacho umefanya ni mimi ndo ninakifahamu, na ukitaka mambo yaende nje basi uninyime pesa yangu. Jamaa huku. Yaani movie hii inatuchanganya, tujue hata wao jamaa wamefanya kitu gani. Lakini bado mauzauza tayari kashaanza kuwatokea. Jamaa ameuchuna, akaona niendelee huko, acha nirudi ndani huko. Jamaa amerudi ndani. Yaani inaonekana huyu jamaa hapa ni kwake na yule mwenzake kule ni kwake. Hatujui hao vijana mali wametoa wapi. Bado tukingali ule ule mji wa Bujumbura, Burundi. Hapa ni mjini ndani. Vijana wana struggle na life, wana maisha mazuri lakini huku misukosuko. Hapa ni kwake yule jamaa. Basi simu imebisha. Hapo baada ya simu kupiga, jamaa ametoka chumbani anakuja kupokea simu. Lakini tunaona ni namba geni, maana haiko saved, haina jina. Jamaa amechukua simu. Baada ya kuchukua simu imebidi asikie kwanza uoga wa kupokea. Anajua ni wanayemdai, akapokea simu. Baada ya kupokea simu amesema hello. Anasikia simu inaitaita tu lakini hamna kitu chochote. Anasema hello lakini hakuna anayepokea. Basi baada ya hapo ametaka kukata simu, basi anasikia mtu anamwambia wewe jiandae, siku zako zimefika. Jamaa anashtuka.
Siku zimefika tena aje? Huyu nani tena? Alafu sauti yenye kutisha. Jamaa ameshtuka hapa. Anasema hapo imekula kwangu. Mama yangu we. Ni kitu gani ambacho nimekifanya mimi? Kumbuka hawa majamaa wawili, simu inapiga tena lakini jamaa anaona ni yani hakujua ni nani anampigia, kumbe ni Samson anampigia ili amuulize pesa zake ziko vipi. Atazimpatia lini? Yani jamaa juu ya uoga hajui kama ni Samson anamkatia simu. Ah, jamaa amecheka eti kumbe unanikatia simu. Ya, mimi kukudai unanikatia simu. Jamaa amesikitika basi. Jamaa huku ana uoga, hataki kumpigia simu kama kawaida. Jamaa amekamata simu akabisha. Baada ya kubisha, kumbe anampigia ule mama. Amemwambia lo, amekataa kunitika simu. Sawa, acha tuifanye. Acha tufanye. Hatujui anataka kufanya nini. Hili ni jambo gani ambayo, huu ni mchezo gani ambao unatanda katika hizi familia? Fuatilia movie hii inaitwa Buried Alive, yani kuzikwa ukiwa mzima mzima. Nani basi aliyezikwa? Jamaa huku jasho zinamtoka, nyumba ni ya kwake lakini anaiona nzito. Anasikia mlango kule unafunguka. Mbona hii nyumba niko peke yangu? Mlango unafunguka kivipi? Jamaa ametoka, anashtuka huku. Anasema huu mlango mimi natoka chumbani hamna mtu, lakini mlango unafunga, unafungua, unafunga, unafungua. Jamaa akasema haya mambo sio kweli. Jamaa basi imebidi asogee. Akasogea mdogo mdogo. Asogea aingie mlangoni kule ajue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Basi jamaa amesogea sogea huko. Jamaa imebidi asogee mdogo mdogo. Basi alivyoona mlango unajifungua, jamaa ikabidi asogee mpaka ndani. Lakini alivyoingia ndani anaona hakuna mtu. Ikabidi huku atizame mpaka nyuma ya mlango. Nyuma mlango hamna mtu. Mlango basi unajifungua peke yao. Hakuna mtu yeyote ambaye yuko anafungua mlango. Jamaa anashangaa, haya ni mauzauza gani haya tena? Mbona kieleweki hichi? Baada hapo jamaa ameshangaa. Uoga unaanza kumtanda. Jamaa ikabidi asogee. Baada ya kusogea ilibidi akokote mlango kwanza ili aone ni kitu gani ambacho kiko nyuma. Hamna. Yaani hamna mtu yoyote. Jamaa uoga ukamshika. Baada ya uoga kumshika akasogea mbele. Wewe naenda katazame chumbani kuwa huyo mtu anawezekana kuwa ameingia chumbani pasina kujua. Kuja huku imebidi kama kawaida afungue mlango wa chumba ili atizame ndani kuna nini. Baada ya kutazama ndani huku chumbani kwake anapolala anaona hamna kitu chochote. Jamaa anasema haya ni mambo gani tena? Imebidi aingie bafuni huku, anatazama bafuni huku hamna kitu chochote. Baada ya hapo jamaa amefikiria haya ni majanga gani ambayo yanawezekana kuwa yako hapa. Ila haelewi. Anaona mlango unajifunga huku akishtuka. Mlango tena unajifunga. Hamna, kumbukeni hamna mtu yoyote humu ndani, yuko yeye mwenyewe pekee. Jamaa basi hapa pressure ikapanda. Anasema hapa inaonekana yale mambo ambayo nimeyaota sasa hivi naanza kuyaona live. Jamaa hata kama amekuwa ananipinga mwenzangu, lakini kwa sasa mambo naanza kuyaona ni magumu. Jamaa ametoka tena akasogelea mlango. Anasogelea mlango kidogo kidogo, anakwenda kidogo kidogo ili aweze kutizama ni kitu gani ambacho kiko nje. Maana ameona mlango unajifunga ghafla. Jamaa uoga unamshika, imebidi afungue kwa kasi. Anaona hakuna mtu. Jamaa ameendelea basi mpaka nje. Akaendelea mpaka nje, mpaka nje. Anaona hamna kitu barazani. Jamaa karudi huku akafunga mlango. Lakini kabla afunga mlango akatazama nyuma hamna kitu. Anasema hili jambo ni mambo gani? Jamaa imebidi afunge mlango. Baada ya kufunga mlango hapa, jamaa kawa kama vile anaishiwa pozi. Kuishiwa pozi, anatizama huku mbele, anaona kitu. Na hapa ndipo tunapomalizia episode yetu ya kwanza, inaitwa ni Buried Alive. Hatujui ni kitu gani ambacho amekiona huku mbele, ili tuweze kupata filamu yetu kuijua, kuifahamu ni kitu gani haswa ambacho kinatanda katika hizi familia. Tunaona jamaa tu kunatizama mbele alafu anashtuka, hajui ni kitu gani. Basi tutajua ni kitu gani ambacho kimekuwa kinaendelea, kitu gani ambacho kimekuwa kinafungua mlango. Fuatilia Buried Alive Part 2 ili tuweze kupata utamu wake.